Kuna hii lugha yatumika chafu sana hii. Wamharibia nyumba ya watu. Hebu nyamaza wewe, wajua wamharibia nyumba nani? Wewe una nyumba gani uharibiwe? Una nyumba gani? Wewe waharibu nyumba yako mwenyewe. Nani aliyekuambia kuwa anayemuozesha binti yake mtu ambaye ashaoa haribu nyumba za watu? Uongo mtupu. Hajaharibu nyumba mtu yoyote. Hii lugha chafu hii yatumika pia katika mujtamaa, hasa upande wa wanawake, wawache. Sema fulani bwana anakwenda kumwozesha yule, haribu nyumba za watu. Haribu nyumba ya nani? Hajaribu nyumba mtu, ajenga nyumba nyingine yake. Hawana mbili. Alikuwa na mbona kampuni ukiongeza mbili wafurahi. Ankuwa tajiri, ankuwa naongeza kampuni ya pili, na hii pia ni kampuni kabisa, tena zaidi ya kampuni. Wewe waonaje wewe baba ambaye amesimama kisawasawa, ana wake kama wanne, kila mke ana watoto 10? Kuna kampuni kama hiyo? Ameleta katika ummati Muhammad watoto 40, kisha yuondoka, aombe istighfar tu yeye. Karibu laini nzima ya msikiti ameweka hiyo. Safu ya kwanza yote watoto wake wamuombea tu istighfar tu. Habaki wewe. Baki wewe una mmoja sio watoto wawili, alafu watoto mmoja ankufa wa kwanza huyo, ankufa wa pili, ushazeeka, huwezi tena kuoa, kwisha, maasalam. Kwa hiyo hakuna anayeharibu nyumba ya mtu kwa kumuozesha binti yake mtu ambaye tayari ameoa. Hii lugha isitumike, ni chafu. Ni kama wataka kukosoa kitabu cha Allah aliyeruhusu hili jambo.